Ni ugonjwa unaoambukizwa na minyoo, sababishwa na minyoo. Ni minyoo, lakini hii minyoo ili itoke kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine lazima awepo vector. Kwa maana kuna kitu lazima kisababishe. Hauwezi kupata kwa kushikana, hauwezi kupata kwa kukumbatiana, hauwezi kupata kwa kumpa maji ya kunywa ule mtu. Itabidi mbu atokee na so mdudu mwingine. Mbu huyu atakapokuja kuwa katika shughuli zake, anapokuwa anatafuta damu na nini wakati wa usiku na mtu amelala, basi anapokuja kumng'ata kuchukua ile damu, anapochukua ile damu inakuwa na wale vimelea. Atakapoenda kumng'ata mtu mwingine ambaye hana vimelea, anakuwa ameweza kumpatia wale vimelea. Mwili una kinga zake, utapambana kuweza kutoa na nini na nini, lakini wale vimelea wataendelea kuzaliana na kukua na vitu kama hivyo, na wanaenda kwenye njia za majidamu za mwili na kuziba. Na hivyo ndio maana utaona watu wanajaa maji. Utaona ngozi zinabadilika, wengine wanakuwa na miguu mikubwa kama na ngozi inabadilika inakuwa kama ya tembo. Ndio maana tunataga elephantiasis kitaalamu. Kwa maana unakuta ile ngozi imebadilika inakuwa kama ya tembo. Hivyo hivyo hata busha linakuta linabadilika kwa sababu unakuta maji yanajaa kwenye mfuko unaohifadhi korodani. Kwa hiyo kadiri ya siku inazidi kukua, inazidi kukua, inazidi kukua kiasi kwamba na mtu huyu maumbile yake yanabadilika. Hata sehemu zake za siri baadhi zinaanza kuwa ndogo kwa sababu haya maji yanazidi kuongezeka. Sasa utaona kwamba huyu mtu kitu kinapokuwa hivyo, hali inapozidi kuwa kubwa, unyanyapaa unazidi kwa jamii. Unyanyapaa ukizidi kwa jamii, mtu huyu hawezi kwenda kufanya shughuli zake za kawaida.
Mm.
Na asipoweza kufanya shughuli zake za kawaida ndio chanzo cha umaskini. Sawa sawa. Kwa hiyo kila kitu katika stage yake kinakuwa kinaleta.
Ndio.
Hivyo hivyo hata wale ambao wanakuwa na matende, mguu ukijaa hawezi kutembea vizuri. Utaona ukipita, mimi nimefika Dar es Salaam nimeona watu walipo na shamla shamla. Pita pale Kariakoo wanapotembea na nini.
Ndio.
Imagine mtu akiwa na mguu mkubwa ambao wewe anapata shida kutembea. Shughuli kama zile unajua hataweza kuzifanya. Ukishindwa kufanya shughuli kama hizo, basi hata kiuchumi inakuwa ni chini. Na uchumi unaathiri kuanzia uchumi wa mtu binafsi mpaka uchumi wa taifa. Kwa hiyo utaona kwamba utakapokuwa na wagonjwa wengi wenye tatizo hilo, basi unajua kwamba nguvu kazi ya jamii inapungua. Na inapopungua basi uzalishaji unapungua na taifa linazidi kuwa chini. Sasa custodian ni Wizara ya Afya.
Ndio.
Anakuja sasa na mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba tunapunguza ama kutokomeza kabisa tatizo hili. Kwa hiyo kama alivyosema mratibu, mwanzoni kabisa tulifanya tathmini kwa nchi nzima kuangalia ni mikoa ipi ama ni halmashauri zipi zina ugonjwa huu wa matende na mabusha. Na tukakuta ni zaidi ya halmashauri 119 katika nchi. Jitihada kubwa sana zimefanyika za kuhakikisha wanamezesha kinga tiba kuwapa watu watoto umri miaka 5 kuendelea katika jamii. Kwa sasa tumebakiwa na halmashauri 5 ambazo zinahitaji kumezeshwa dawa kwa maana ya kinga tiba, ambazo tunakuwa tunamezesha ili kuweza kuhakikisha kwamba tunazuia ile transmission, tuna cut transmission cycle ya wale wadudu. Lakini kama alivyosema mratibu, jitihada haziishii kwenye kutoa dawa za kinga tiba tu, kwa sababu ushaona kuna sababu inayopelekea. Yaani ili mimi nimwambukize mtu lazima kuwe kuna mbu.
Mwingine. Mm.
Sasa kazi nyingine kuua mazalia yote ya mbu. Kwa hiyo utaona ukanda, unaweza ukasema ukanda wa pwani umeathirika zaidi, utaona namna mazingira yalivyo na upatikanaji wa hao mbu kwa wingi inakuwa ni kubwa. Kwa tafsiri hiyo, matende na mabusha hayako pwani tu, yanapatikana pia katika sehemu nyingine, lakini jitihada zimeweza kufanyika kuhakikisha kwamba tunazidi kutokomeza. Kwa sasa wizara imepambana sana na imefanya kazi kubwa. Tumebakiza halmashauri 5 ambazo zinahitaji umezeshaji wa kinga tiba. Sasa kuna wale ambao hao tunapowapa kinga tiba ni zile halmashauri ambazo zina maambukizi ya juu, lakini kuna wale waliopata maambukizi wakapata madhara, kwa maana kupata aidha mabusha. Sasa hawa nao hatuwaachi. Kwa hiyo wizara inakuja na ikaja na mpango mkakati mwingine kuhakikisha kwamba wagonjwa hawa tunawasaidia, kwa sababu hawa ni Watanzania wenzetu. Kama alivyosema tangulia mratibu wa mkoa kwamba tathmini ilifanyika na ikagundua mkoa wa Dar es Salaam kuna wagonjwa zaidi ya 3,000. Kwa hiyo jitihada mbalimbali kupitia na kushirikiana na wadau zikawa zinafanyika kuhakikisha kwamba tunazidi kupunguza ile namba.
Nakumbuka kuna wengine ambao maambukizo wakiwa wadogo wanazidi kukua, wanazidi kuongezeka. Kuna wengine wanahamia kutoka mikoa jirani kuja kutafuta riziki, lakini wakiwa na changamoto ikiwa bado ndogo, anapozidi kukua inazidi kujitokeza. Kwa hiyo wamefanya kazi kubwa sana kwa mkoa wa Dar es Salaam. Hizi kambi zimefanyika. Sasa hivi tumekuja na mkakati huo huo, lakini tunazidi kuendelea. Ni kwamba sasa hivi sasa tunahakikisha kwamba tunapofanya wale waliobakia bakia tunahakikisha tunamalizia, lakini kama watajitokeza wengine basi huduma itaendelea kutolewa. Takwimu hazimuoneshi sana mwanamke kama akionekana akisumbuliwa na tatizo hili, lakini haimaanishi kwamba asumbuliwi. Kama nilivyosema, hii minyoo inaathiri mfumo wa maji damu wa binadamu, na mfumo wa maji damu wa binadamu umezunguka mwili mzima. Kwa hiyo si lazima utamuona akiwa na ngirimaji tu. Kuna wengine unakuta labda upande wa ziwa unakuta umevimba, ama mkono, ama sehemu nyingine ya mwili. Kwa hiyo hata wamama wanaathirika. Wanaathirika, ni vile tu watu hawaoni hizo changamoto na haziwi reported sana. Lakini tunapokuja kwenye media kama hivi ndipo tunapoamua kuzitamka sasa watu wapate uelewa, kwa sababu yule mbu hachagui anamng'ata nani, na hakuna mtu ambaye ana kinga kwamba wewe labda kuna chanjo ulichoma huwezi kupata hiyo minyoo ikitokea ule mbu akakung'ata. Hapana, kila mtu anaweza akapata, na ndio maana nikasema jambo hili ni mtambuka, kila mtu anaweza akapata. Kwa hiyo ukikuta hata ile tafsiri ya kulisi, kama babu alikuwa anakaa kwenye familia akawa na wadudu, mbu anapomng'ata babu akaja kumng'ata mjukuu ambaye yuko naye kwenye nyumba moja, huyu mjukuu akikua na wale wadudu wanazidi kuongezeka mwilini na wakaziba ile sehemu ya maji damu, unashangaa naye anapata. Kwa hiyo inakuwa kwamba huyu hata babu yake alikuwa nayo kama amelisi, lakini sio ugonjwa wa kulisi.
Mm.
Yeah.
Ina maana kwa hivyo hata kwa watoto pia kumbe wanaweza wakaathirika na ugonjwa huu, lakini tu ni mradi tu miaka inazidi kwenda ndo hali inazidi kwenda kujitokeza.
Yes, dalili za ngirimaji zinaanza kuonekana miaka 10 mpaka 15 baada ya kupata maambukizi.
Mm.
Kwa unaweza kuona mtoto anaweza akang'atwa akiwa mdogo, lakini umri ukifika pale unakuta ana changamoto hiyo. Yeah. Ni wapongeze mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa mkoa na timu yake, mganga mkuu wa mkoa, mratibu.
Ndio.
Kwa kweli wametupa sana ushirikiano tulipofika, lakini pia tumekuwa nao siku na mchana, tunahakikisha kwamba kazi hii inaenda vizuri. Na katika hili alitangulia kusema mratibu kwamba tutakuwa na madaktari bingwa upasuaji kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili. Lengo sio kwamba tu tumeleta madaktari bingwa Muhimbili. Tunajua Muhimbili kuna pia inatoa chuo, ni chuo cha ukufunzi wa udaktari, kufanya udaktari, ambao kwa hawa ni madaktari lakini pia ni wakufunzi. Kwa hiyo tutakapokuwa kwenye hivi vituo pia tunajenga uwezo wa wataalamu wetu wa ndani waendelee kutoa huo huduma hata tukiwa tumeondoka, kwa maana huduma endelee kuwa endelevu, kwamba wagonjwa watakuja wenye changamoto hizo wataendelea kupatiwa huduma katika maeneo hayo. Sambamba na hilo, najua mgonjwa anaweza akawaza, naweza nikafika pale nikalazwa na nini na nini. Tumeweka logistics kuhakikisha kwamba hata chakula wanapata, kwa maana asijali kwamba anatokea mbali, anatokea wapi, yeye atapatiwa huduma zote anazotakiwa kupatiwa mgonjwa yoyote yule, na bila changamoto yoyote, bila malipo. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba huyu mteja kama tumemlaza basi atapata chakula, akiwa pale anasubiria, kila kitu kitakuwa sawa na atapatiwa huduma vizuri kabisa. Kwa hiyo naweza nikasema kwa kifupi tumejipanga kuhakikisha kwamba tatizo hili tunalitoa, yani kusiwe na sababu ya yeye kusema kwamba mbona hiki hakiwezekani.
Mm. Mm. Hakiwezekani, mbona ni mbali?
Yeye mbona ni mbali. Yeye akifika kituoni, akishafika kama yeye anatokea na Kigamboni ama anatokea Bunju, akishakuwa ameonekana na changamoto hiyo, basi waratibu walioko pale sio watatupa taarifa na mgonjwa anaweza kufika sehemu husika na atafanyiwa tiba inavyotakiwa.
Eh. Mm.
Hatu plani kumwacha mtu kwenye hili.